Mstari wa kwanza.
Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu.
Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu.
Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu.
Ndio. Hakuna mamlaka isiyotoka ila swala na inapitia kwa nani? Sababu ndiye aliyempa mamlaka Nebukadneza waadibishe Wayahudi. Ni Mungu aliyempa mamlaka hiyo na uwezo huo. Ni Mungu aliyewapa uwezo wa Filisti wakawapiga Israeli kwa sababu ya dhambi ya Eli. Kwa sio kila mamlaka imetoka kwa Mungu, imeshuka kutoka kwa Mungu, iko kwa watu wa Mungu. Iko mamlaka inatoka kwa Mungu inaenda kwa shetani, shetani anawapa watu wake ili wakatese watu wa Mungu. Nayo imetoka kwa nani? Lakini imepitia kwa nani? Kwa shetani. Ndio maana wanaokuwa nayo utakuta wanafanya vya kishetani, alafu wanakaza itiini mamlaka. Nitakusomea vizuri uelewe. Unasema ndio, mamlaka ilitoka kwa Mungu, lakini ilipitia kwa shetani ili awatese watu wa Mungu. Watu wa Mungu wajue wamepotea wapi, waliharibu wapi, walikosea wapi. Lakini inapofika mahala watu wa Mungu wakajua walipokosea, ile mamlaka anao uwezo wa kuinyang'anya kwa watu wa shetani na kuirudisha kwa watu wake ambao ndio wawakilishi wake. Haleluya. Soma, endelea, endelea.
Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamriwa na Mungu.
Sawa. Sawa. Imeamriwa na Mungu kwa sababu zipi?
Hivyo amwasiye mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu,
Amwasiye mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu. Twende.
na nao washindanao watajipatia hukumu.
Na washindana. Asante.
Kwa maana watawalao hawatishi watu,
Usikie, sikia hapo. Usikie na wewe mtolee macho unaliona hiyo andiko. Sasa sikia. Haijalishi wewe ni nani. Najua kwa kuangalia thumbnail hii. Mmetoa macho hivi unasema hebu tuangalie anasema nini? Nasema hivyo. Ambaye thumbnail nimeiona imekuvuta. Usome vizuri mstari, some mstari umekimbilia tu ile. Amwashie mamlaka, anamwasi Mungu. Mheshimiwa mamlaka. Sikia sasa, tulia hapo, tulia hapo. Tulia hapo. Ni Warumi 13 hiyo hiyo. Tulia hapo, tulia. Kwa maana
kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema,
hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema.
bali kwa sababu ya matendo mabaya.
Hata hebu kaa kidogo hapa, nitamalizia kwa mstari wa mwisho. Wenye mamlaka, anayekuwa na mamlaka yoyote anayojua amepewa na shetani au kapewa na Mungu, hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema. Kwa taarifa nyingine, anayetenda matendo mema, mstari wa kwanza, hatakiwi kutishika, kubabaishwa, kuyumbishwa na anayepita na mamlaka. Ndio maana nakwambia mwizi akiona askari macho yanabadilika, shepu zinabadilika, kwa sababu anajua ameshajua ni mimi au. Kwa anamwangalia askari anavyoangalia askari anavyoenda pale, unajua mwizi tunaye. Askari akishajua tu katika kundi hili pana wahusika, hawakamati kwa sababu wala askari wapelelezi hawakamati hao askari kabisa. Hakamati kwa sababu aliambiwa. Akishajua tu kwenye kundi hili kuna mhalifu, anaanza kupita pita. Akipita nakuta tu jamaa. Mara askari anakuja baadaye anatafuta njia ya pembeni kidogo. Anakuja anapita njia nyingine. Fika masa. Wewe nani? Hebu nani? La vipi? Ah wewe. Njoo, njoo. Nini? Nini? Eh? Yeah. Ah, tayari twende naye.
Twende naye. Mwizi ndiye ambaye anatakiwa kutishwa na mwenye mamlaka. Kahaba ndo anaenda kutishwa kwa sababu najua zimetoka mahali ambapo hazina mwenyewe. Kahaba ndo lazima aanze, karibu. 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 Tukusaidie nini? Tukusaidie. Kwa sababu ana shida na vitu vyako, come on. Lakini mimi ni kila mlenda pamoja na haki yangu, fahari yangu haibaki katika mlenda niliyokula, haibaki katika maharage niliyokula, inabaki katika mema niliyoyatenda, ambayo kuna watu watatu, wanne, watano wanashukuru Mungu, anasema afadhali mtu huyu ametufanyia hiki, amefanya kile, mimi nimetoka kwenye eneo lile. Mimi nikigeuka kushoto na mwana Adonai anasema asante Mungu, pasta amejilinda, amejilipua, mimi nimetoka kwenye madawa, na mwana Prosper katoka kwenye wizi, na mwana Gabi katoka kwenye bangi, naona Mary katoka kwenye malaya, naona mkubwa Fagari katoka kwenye wizi, naona huyu ameanza kufanya biashara, ameanza kufanya kazi, nimempa mtaji, ameshika simu, anachati, nilimnunulia mimi. Nikiangalia kushoto na kulia, sioni hata mlenda niliyokula, sioni hata maharage niliyokula, kwa sababu nataka nikwambie, chakula cha mwanadamu ama chakula cha Mungu, ukisikia Mungu hali wala halali. Chakula cha mtu mwenye haki au mwanadamu kabisa kabisa ni pongezi na shukrani za watu walio kulia na kushoto, ambao anasema asingekuwa huyu. Unakwenda huko, unasikia unasema asingekuwa huyu, asingekuwa huyu, asingekuwa huyu, asingekuwa huyu, asingekuwa huyu. Hata ukiangalia unaona wivu, nisingekuwa mimi huyu, nisingekuwa mimi pale, wivu, nisingejilipua pale,